Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakao upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Hapo nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na unapokuja kwenye kombe la FA unazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo wakiweza kutoa kombe hilo, huku mashindano ya klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ambao waliweza kuishia Wekundu wa Msimbazi. Hao ndio mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu uliopita, msimu 2020-2021. Sasa msimu mpya unakaribia kuweza kuanza na maboresho ya kikosi tayari yameshaanza kufanyika, ukiweza kushuhudia majina makubwa kutoka mataifa mbalimbali yakiweza kudondosha saini yao pale Wekundu wa Msimbazi. Nazungumzia watu kama kina Peter Banda na wengine kibao. Sasa unafahamu kwa upande wa Tanzania bado usajili unaendelea. Usajili wa ndani kwa Wekundu wa Msimbazi umeweza kushuhudia pia wakiweza kumtambulisha mchezaji mwingine kwa siku ya jana. Pia unafahamu kuna mchezaji alitoka Kagera Sugar. Hapo nazungumzia moja kati ya washambuliaji wa kati kutoka timu ya Kagera Sugar. Hapa nazungumzia Yusufu Muhilu. Nazungumzia Muhilu. Pia kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi limeweza kuzuka baada ya timu yake kuweza kuibuka na kuweza kudai kwamba Yusufu Muhilu ameweza kusajiliwa kimakosa pale Wekundu wa Msimbazi ikiwa bado ana mkataba na klabu yake ya Kagera Sugar. Sasa Muhilu unaambiwa kwamba klabu yake imeweza kupeleka shitaka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, kuhusiana na sakata hilo. Na mwanzoni unaambiwa kwamba sakata hilo lilikuwa hivi. Simba waliweza kuongea na mchezaji wa Kagera Sugar mwenye mkataba wa mwaka mmoja, wakaingia naye mkataba mwingine na wakamtangaza bila kuiarifu klabu ya Kagera Sugar. Baada ya vurugu hiyo ya Kagera Sugar kuweza kudai kwamba wanataka kuweza kulipwa fidia, wakaitwa TFF, na kwenye shauri la mchezaji wao alisajiliwa na kutangazwa na Simba akiwa na mkataba bila wao kualifiwa, bila kuweza kuomba kuvunja mkataba nao, Wekundu wa Msimbazi wakaweza kumpatia mkataba mwingine. Unaambiwa kamati ya usajili wa Simba imeamua kwa makusudi kuweza kufanya kitendo hicho pasipo kuweza kuangalia kwamba inaenda kumchukua mchezaji wa sehemu nyingine, yani kuchukua mali ya mtu mwingine bila idhini yake. Sasa kama nilivyokuambia, sasa Kagera Sugar imeweza kutangaza inataka kuweza kulipwa fidia takriban kama shilingi milioni 200 pesa za Kitanzania, ingawa dau la mchezaji huyu lilikuwa ni shilingi milioni 35 ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya uhamisho wake kwa kipindi ambacho timu yoyote ikiweza kumuhitaji. Kwa hiyo Yusuf Muhilu ameweza kuingiza chaka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na TFF imeweza kutoa rungu zito kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kusema kwamba endapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi isipoweza kumalizana na Kagera Sugar, basi mchezaji huyo hatoweza kushiriki mashindano ya aina yoyote na hatakuwa anahesabika kama ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hapa Wekundu wa Msimbazi wanayo kazi ya kufanya, ikiwa tayari wameshaweza kumpatia na yeye pia mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa miaka miwili. Kwa hiyo kama wakitaka kuvunja mkataba itapaswa waweze kumlipa Yusuf Mhilu hela ambayo itabaki, yani hela yote ya mshahara wake wa kipindi ambacho angepaswa kuweza kukaa pale Wekundu wa Msimbazi. Na pia Wekundu wa Msimbazi wakitaka kuendelea na Yusufu Mhilu, basi wanapaswa kuwaweza kuwalipa Kagera Sugar zaidi ya shilingi milioni 200 kama sehemu ya dau la uhamisho, kwa sababu walikuwa hawajakaa kuweza kuzungumza. Kwa hiyo Kagera Sugar wametumia kama nafasi ya kuweza kusema kwamba mchezaji wao wanamuuza milioni 200. Kwa hiyo huwezi kukataa kwa sababu haujaingia makubaliano nao, umeshinda kumsajili mchezaji. Kwa hiyo utegemee kuweza kupewa dau lolote linalotokea pale. Kwa hiyo mnapaswa kuweza kukubaliana kwanza, alafu ndio kama unavyoshuhudia usajili wa watu wengine. Kwa hiyo Simba wameenda kuyavagaa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani sakata hili.